Ndugu mpendwa mtazamaji wa The Judges Media, mimi naitwa Stefano Renatus Kiswaga, tuko maeneo Kigamboni, mgombea wa chama cha ACT Wazalendo. Nitaomba atajitambulisha kwa majina yake.
Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni mgombea ubunge kwa tiketi cha chama cha ACT Wazalendo kwa jimbo la Kigamboni.
Tumekuwa tukiona jinsi wagombea wengine wa vyama vingine au hata wa ACT Wazalendo wamekuwa wakifanya shughuli nyingine mbalimbali sana za kimaendeleo hapa kwenye jamii zetu. Wewe kabla ya kugombea hii nafasi ya ubunge umekuwa ukifanya shughuli gani ambazo zimekutambulisha sana sana hadi unakuja kugombea kuwa mbunge?
Kitaaluma mimi ni mwanasheria. Kwanza kabisa nilikuwa mwenyekiti wa jimbo la Kigamboni, baadaye nikawa katibu wa ngome ya wanawake taifa wa chama cha ACT Wazalendo, na sasa hivi ni katibu wa ngome ya vijana taifa ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo kabla ya kuweza kuomba hii ridhaa ya kuwa mgombea ubunge wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kigamboni, hizo ni baadhi ya nafasi ndani ya chama ambazo nimeweza kuzifanyia kazi na hatimaye nikaona sasa huu ni muda stahiki wa kuweza kugombea ubunge kwa jimbo la Kigamboni. Kwanza, sababu mojawapo ambayo ilionisukuma ya kuweza kugombea hii nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni, kwanza nafahamu kwamba mimi kama mwananchi, mimi kama kijana, mimi kama Mtanzania ninapaswa kuwa sehemu ya maendeleo, sehemu ya mabadiliko katika jamii yangu husika, na kwamba mbunge anaingia kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo na ukiangalia kwenye baraza la madiwani pia wao wanahusika moja kwa moja katika kuleta chachu za maendeleo katika maeneo yetu husika. Kwa hiyo kwa kuwa nafahamu wajibu, kwa kuwa nafahamu kwamba nini ambacho napaswa kufanya, niliweza kuona kwamba ni wakati stahiki wa kuweza kuingia katika mchakato huu ili na mimi niwe sehemu ya kuweza kuleta mabadiliko katika jamii husika. Lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo tumeweza kuzikumbana nazo sisi wananchi wa Kigamboni, ambazo kwa muda wa kipindi kirefu zimekuwa hazijapatiwa majibu. Kwa hiyo kwa kuliona hilo pia nikaona kwamba kwa nini kama kijana, kama binti ambaye ninaweza kuwa nafasi ya kuleta maendeleo katika jimbo langu, kwa nini nisiwe na mimi nafasi ya kuweza kushiriki katika ubunge na mwisho wa siku kuweza kuleta maendeleo na mabadiliko katika jamii husika na jimbo la Kigamboni kwa ujumla.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo endapo atakupa ridhaa ya kuwa mbunge, ni vipaumbele gani ambavyo umeshaviandaa kuwafanyia wananchi wa Kigamboni ambavyo umeona kwamba watu waliokwisha pita au wabunge wengine waliokwisha pita hawajavifanya na vinaonekana kwa macho lakini havijafanyika kabisa?
Sawa, mimi kipaumbele changu namba moja katika kuletea mabadiliko na maendeleo kwenye jimbo la Kigamboni ni kuwekeza katika sekta ya uvuvi. Kwa sababu ukiangalia Kigamboni 70% ya maeneo yetu yamezungukwa na maji na vipato vingi sana vya wakazi wa Kigamboni vinategemea uvuvi. Kwa hiyo swala la kwanza ni kuwekeza katika sekta ya uvuvi, na kwanza katika swala la uvuvi ni kuhakikisha kwamba wavuvi wanapata haki stahiki. Lakini pia swala sio tu la kutetea haki zao, lakini pia ni kuhakikisha kwamba wanapata masoko ya kuweza kuuzia samaki zao. Kwa mtu ambaye anaelewa vizuri na ambaye anafahamu kwamba eneo husika labda kitu fulani ndio sababu pekee inaweza kuingizia kipato kikubwa na kuleta maendeleo katika sehemu hiyo, ni lazima wawekeze kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo kwa Kigamboni ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna masoko, na mwisho wa siku wale wavuvi wanapokuwa na masoko ambayo wana uhakika nayo wanaweza kuingizia kipato kwa kiwango kikubwa. Na swala sio masoko tu, lakini pia waweze kupata mikopo ili waweze kuendeleza shughuli zao. Kwa hiyo uvuvi mimi ni ajenda yangu namba moja na nimeweza kuifanyia kazi tangu nimepata hii nafasi ya kuwa mgombea ubunge jimbo la Kigamboni, na kuna mafanikio ambayo yameweza kutokea hata kabla sijafika mbali, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna katazo ambalo mimi naita katazo alamu la wavuvi kuvua mchana. Niliweza kulipigia kelele na kuliosemea katika mikutano yangu ya hadhara. Ajenda yangu namba mbili ni swala la ajira kwa vijana. Kumekuwa kuna changamoto ya ajira kwenye jimbo la Kigamboni. Asilimia karibuni 80 ya wakazi wa Kigamboni ajira zao zipo katika sekta rasmi. Kwa hiyo tutahakikisha wanapata ajira na wanazipata kwa kupitia maeneo mengi yetu huku hayajapimwa, hayajaendelezwa. Kwa hiyo tutahakikisha tunapata wawekezaji watengeneze viwanda na mwisho wa siku viwanda vile viweze kuzaa ajira. Lakini pia kuna swala la miundombinu ya barabara. Kigamboni kuna changamoto kubwa sana ya barabara. Maeneo yetu mengi sana hayana barabara.
Ukiangalia kuna barabara kutoka Kibada mpaka Mwasonga, kutoka Mwasonga ukirudi kutoka Cheka mpaka Pemba Mnazi. Lakini jambo jingine ni swala la elimu, masuala ya afya, masuala ya maji safi na salama bado ni changamoto kwenye jimbo letu. Kwa hiyo hivyo ni vipaumbele vyangu ambavyo naamini iwapo kama nitapata ridhaa kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, tutahakikisha tunafanyia kazi na mwisho wa siku wana Kigamboni kuwa ni moja kati ya wananchi wa majimbo wanakuwa na maendeleo kama majimbo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tuhakikishe kwamba vijana wanapata ajira ili mwisho wa siku wanapokuwa na ajira hata ile swala la kujishiriki katika vitendo vya kihalifu vinakuwa vinapungua. Ndugu zangu wana Kigamboni, napenda kutumia fursa hii kuweza kuomba kura zenu siku ya tarehe 28 Oktoba. Nawaomba kwa umoja wetu tuweze kushiriki zoezi hili la kupiga kura kikamilifu. Tuamke mapema tuweze kuhakikisha tunapiga kura na mwisho wa siku kura zile ndio ziweze kuamua nani ni nani katika uchaguzi huu. Tunafahamu kwamba kwa wananchi wa Kigamboni nimepata nafasi ya kuweza kutembea kwenye kata mbalimbali. Wengine wamekata tamaa, wengine walisema hawana mpango kwenda kupiga kura. Kwa hiyo naomba niwatie matumaini kwamba huu sio muda wa kukata tamaa, huu ni muda wa kwamba inabidi tuwe tuna matumaini mapya, matumaini ya kwamba sasa muda wa kufanya mabadiliko kwenye jimbo letu umeweza kuwadia. Huu ni muda wa kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuweza kuomba kura na mwisho wa siku jimbo letu liweze kuwa ni mojawapo ya jimbo la maendeleo katika majimbo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam na kuweza kunichagua mimi ndugu Mwanaisha Zuberi Mndeme kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Nawashukuru sana.